Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Shibas Kitchen. Leo tunawaletea mikate ya kupambia, wengine tukiita maandazi ya Kipemba au wengine wanaita mahamri, wengine wanaita maandazi ya kusuka. Almuhimu ni maandazi ambayo yanapikwa bila ya mafuta na kuchomwa ama kwenye oven au kwa makaa, ndio maana zamani wakiita maandazi ya kupambia. Haya ni malaini na ni sawa na brioche. Lakini kwanza kabisa Queen Shibas Kitchen napenda kuwatangazia tunafanya dessert table kupamba, na pia tunafanya dessert kama mtu anataka atakwenda kupamba mwenyewe au anataka kwa shughuli yoyote, ikiwa party, ikiwa birthday, ikiwa harusi, ikiwa send off, tunafanya kwenye nyumba au kwenye holi. Tunakuja tunakupambia na kufanyia vile utavyopenda kwa choice yako na taste ya flavor mwenyewe utavyopenda. Na pia tunafanya kama mtu anataka dessert za kuchukua mwenyewe kwenda kuenjoy na familia yake, pia tunafanya. Kwa maelezo zaidi tu follow katika page yetu ya Queen Shiba Confectionaries, utapata mawasiliano na utaweza kupata choice nyingi zaidi ambazo zitakufanya mwenyewe uchague ipi unayopenda. Mikate yetu hii au maandazi yetu haya, napenda kutumia strong flour, na ukiwa utatumia plain flour ni sawa, lakini utabidi unapotumia maziwa unapotia huwa unatia kidogo kidogo, kwa sababu tayari ushatia vitu vilokuwa vina maji maji na kufanya unga wako uwe mlaini. Kwa hivyo uwe umakini wakati wa kutia maziwa yako. Kwa hiyo hapo nimeshatia unga, sukari, mtindi pamoja hamira na siagi. Sasa nimetia zafarani ukipenda kwenye maziwa ya moto au yenye vuguvugu, utakoroga vizuri ili ile zafarani yako iyayukie mule. Halafu sasa utakwenda kumimina kidogo kidogo, lakini kwanza utachanganya either kwa mkono au kwa mashine vitu kwanza vile vichanganyiko ulivyovitia mwanzo, ili uweze kujua sasa unatia maziwa yako kiasi gani. Unaweza kutumia maziwa, unaweza kutumia nazi. Kwa hiyo hapo utasaga kama hivyo. Nimetumia pia jina la kusema ni brioche kwa sababu brioche inafanywa exactly kama hivi, sema inatiwa mayai mengi, lakini maandazi ya Kipemba au maandazi ya kupambia hayatui mayai au hayatui mayai mengi kwa wanao zamani kitumi ukikanda. Kwa hiyo hapa mimi nimetumia mayai mawili kutaka kufanya unga wangu uwe zaidi mlaini au maandazi yangu yawe malaini wakati wa kuja kula. Kwa hivyo unaweza kutia mayai au yai moja au mawili kama nilivyofanya mimi. Utachanganya vizuri kama hivyo. Naona nilivyotia unga maziwa kidogo kidogo kwa sababu ya kutaka kuona kiasi gani nitapata ulaini wake. Kwa mimi nimetumia kikombe kizima cha maziwa ya moto, lakini kama unatumia unga wa plain basi kikombe kinaweza usitie wote. Baada ya pale kukanda, nimeufunika na kuacha umuke. Sasa tayari ushaumuka. Nataka kufanya mikate maandazi yangu. Utasokota kama hivyo. Nimekata vidonge vidogo vidogo, halafu sasa kila donge nasokota kama hivyo. Ushaona iwe refu kama fimbo hivyo, halafu utakunja. Unaweza kufanya design yote ya unayopenda. Ndio maana zamani wakiita maandazi ya kusuka au hayo maandazi ya kupambia. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, lakini hichi kikia cha chini cha mwisho utakitia kwa chini hivi ili unapo upate kushikana yale mabanzi yako maroli yako yashikane vizuri. Kwa utafanya kama hivyo, kikia kitakuwa hakionekani mpaka mwisho. Naona nimefanya kipimo hicho kwa bati moja kubwa, halafu nimefanya tena kwa mabati mawili madogo. Nitawaonyesha mabati yangu madogo yalivyotoka. Kwa hiyo nimefanya tena mara ya mwisho hii kuwaonyesha hili langu tray yangu hii kubwa yameingia yote kwa kipimo hicho. Unaona? Kwa hiyo sasa nitamalizia kuweka hapo, na ukishaweka hapo, kwa sababu ule kila ukiendelea kusokota yale uliyoweka mwanzo yanaanza kuumuka. Kwa hiyo mimi napendelea nikishafanya hivyo, naona naweka kwa vidole vangu hivyo kama na Yashindiliza ili sasa yawe size moja, yanapoumuka yasitoe hili bichwa, hichi imetoka komo ime. Kwa hivyo napenda iwe vote sawa kwa sawa. Kwa unafanya kama hivyo kushindiliza yarudi, halafu sasa yakiumuka yanaumuka yote yanakuwa same size. Shaona sasa naweka pembeni ili ipate kuumuka. Naona haya mabati yangu mawili nimetoa kwa ile kipimo hicho, na au unatoa lile bati moja. Tayari nimeshaweka tray zangu zishaumuka, hili lishaumuka. Nimepiga yai moja, halafu utatia maziwa kijiko kimoja chakula, yani kijiko kimoja kikubwa utapiga ili kupata rangi nzuri mikate yako ikishawiva. Kwa nimepiga pamoja kama hivyo, halafu sasa utapaka. Wengine wananyunyiza ufuta juu, wengine wananyunyiza lozi zile zilizokatwa slesi slesi, unavyopenda. Lakini mimi kwa leo nimefanya kupaka yai tu, wanaita egg wash. Ikisha nitakwenda kuchoma kwenye moto wa 180, na unapochoma hakikisha unawacha at least kwa dakika 10 mpaka 15, alafu unaangalia. Usisahau kusubscribe, kubinya alama kengele itakayojitokeza kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Tayari maandazi yetu ya Kipemba yashawiva. Nitawakatia kuwaonyesha maandazi ya kupambia matamu mazuri na rangi yake nzuri, kwa kuwa tumetia zafarani inaleta rangi nzuri. Unaona yanavyonyambuka haya, yanavyochambuka mazuri na bado ya moto. Kwa hiyo naona ndani inavyokuwa kama layer zilizoachana achana, kwa mikate yetu imekuwa mizuri. Ukiona alama hiyo basi ujue mikate imeongoka. Kwa nawakatia muone ndani. Unaona ndani inavyokuwa, ziko layers, imeshikana vizuri. Maandazi yetu tayari, ambayo maandazi ya Kipemba au maandazi ya kupambia. Unaweza kula na chochote unachokipenda au kunywa na chai tu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Shukran.